Gilly Bonny Online TV.
Lakini ninachotaka kusema kitu kimoja, viongozi wote tutakuwa sawa, wanachama wote tutakuwa sawa, na kila mmoja ana haki na uhuru wa kuchagua kiongozi ambaye yeye anamuona kuwa sawa. Hivyo basi, nipende kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena, msije mkafanya makosa katika kuteua ama katika kuchagua viongozi ambao walio bora. Kuchagua kwenu viongozi walio bora ndiyo tutakapoanza baraza jipya upya katika mazingira bora kuliko jana. Waheshimiwa viongozi, mara baada ya kumaliza kupata viongozi siku hii ya leo, BAWACHA imejipanga vyema kufanya ziara mikoa yote nchini Tanzania kuhakikisha baraza letu linakuwa bora kuliko jana, imara zaidi kuliko jana. Lakini pia katika baraza letu hilo, lakini pia katika ziara zetu hizo zitatupa fursa ya kuweza kuandaa kina mama ambao tutakuwa tunawajengea uwezo kwa ajili ya kuja kushiriki chaguzi zetu za serikali za mitaa pamoja na chaguzi zetu za taifa mwaka 2024 2025. Tunafahamu sote mwaka 2019 na mwaka 2020 katika chaguzi, nazungumzia chaguzi za serikali ya mitaa yaliyotokea, na katika chaguzi wa taifa wa mwaka 2020 kulikuwa hakuna haki na uhuru katika chaguzi hizo. Nataka niseme kitu kimoja, kama tumezifahamu kwanza mbinu ambazo wanazozitumia wenzetu, lakini safari hii iwe jua iwe mvua, kina mama tuwe tayari kuanzia hii leo kwenda kujipanga katika maeneo yetu kuweza kushika nafasi mbalimbali. Waheshimiwa viongozi, katika baraza letu kuna kitengo, kuna baraza la vijana. Baraza la vijana ndani yake kuna Bavicha Queen. Mimi ninachotaka kusema kitu kimoja, Bavicha Queen kuanzia sasa naomba mweko huru. Lolote ambalo mawazo yenu, tutakuwa nanyi karibu kusikiliza mawazo yenu, ushauri wenu, kwani nyinyi haswa ni BAWACHA wa baadaye. Tunawakaribisha sana katika BAWACHA yetu. Ndugu zangu, uongozi, busara, hekima na uweledi katika kufanya maamuzi. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyekuwa juu ya chama, hakuna. Sisi sote tuko same level. Hivyo basi niwaombe sana, yoyote ambaye atakayeshinda basi tutumie busara na tuweze kuwajibika katika nafasi zetu kama vile ambavyo inavyohitajika. Si vyema hata chembe kujiona wewe bora kulikoni wengine, sio itikadi yetu CHADEMA. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema hivi, kikao chetu cha leo, nyinyi ndiyo wenye maamuzi na sio mimi. Nyinyi wajumbe ndiyo wenye maamuzi na sio mimi. Narejea tena, naomba mkanichagulie viongozi ambao watakaoweza kulivusha baraza letu. Nafahamu mengi sana, lakini sitaki kufufua makaburi. Naomba sana, twendeni tukaanzishe baraza upya kutoka leo hii.
Peoples. Kwanza nichukue nafasi niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu mpaka tumehitimisha Hili swala la uchaguzi kwa amani, kwa haki na kwa furaha, au sio jamani? Sasa ninachukua nafasi hii sasa niwatangazie matokeo ya uchaguzi wetu tulioufanya, na nitaanza na nafasi ya mratibu wa uenezi BAWACHA. Mnakumbuka tulipiga mara ya kwanza kura, lakini hatukupata zaidi ya nusu. Kwa hiyo tukarudia. Baada ya marudio hayo sasa matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Kura zilizopigwa ni 65, samahani 63, na kura zilizoharibika ni 4. Kwa hiyo kura halali ni 59. Na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Husna Amri Saidi amepata kura 23 ambayo ni asilimia 39. Aisha Machano Ame amepata kura 36 ambayo ni asilimia 61. Tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu BAWACHA Zanzibar. Kwa hiyo aliyeshinda ni Asha Machano Ame. Haya, tunakuja naibu katibu Aisha, nimesema Aisha Machano Ame. Alafu tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Mgombea alikuwa ni mmoja tu na anaitwa Bahati Chumu Haji. Kura zilizopigwa ni 65. Amepata kura za ndio 60 na kura za hapana 5. Kwa hiyo amepata 92.3. Kwa hiyo namtangaza Bahati Chumu Haji kwamba ndio ameshinda nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Tunakuja nafasi ya naibu katibu BAWACHA Taifa Bara, walikuwepo hawa watatu. Tunaye Emma Theobald Boki amepata kura 15 ambayo ni asilimia 23.1. Tunaye Brenda Rupia Jonas amepata kura 17 ambayo ni asilimia 26.2, na tunaye Nuru Elias Ndosi ambaye amepata kura 33 ambayo ni asilimia 51. Kwa hiyo namtangaza Nuru Elias Ndosi kwamba ndio ameshinda katika nafasi hiyo. Tunakuja nafasi ya katibu mkuu BAWACHA Taifa. Kura zilizopigwa ni 65. Asia Daudi Msangi kapata kura 8 ambayo ni asilimia 12.3. Esther Cyprian Dafi kura 23 ambayo ni asilimia 35.4, na Catherine Nyakao Ruge amepata kura 34 ambayo ni asilimia 52.3. Kwa hiyo namtangaza Catherine Nyakao Ruge kwamba ndio ameshinda. Waheshimiwa wajumbe, nirudie tena kuwashukuru sana kwa kazi kubwa tulioifanya, tumeikamilisha kwa amani na kwa haki, na nishukuru secretariat waliofanya kazi kubwa sana kuturatibu, na nisisahau kumshukuru naibu katibu mkuu bara Kigaila pamoja na timu yake yote kwa kazi kubwa walioifanya. Na niwashukuru wagombea wote kwa kutukusanya hapa sisi leo kwa hii kazi kubwa tunayoifanya. Hebu tupige makofi basi, tujipigie makofi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.